Ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Naomba kila mmoja afike mwenye Biblia, naomba ufike hapo kwenye hicho kifungu.
Mstari wa 9
Inasema,
inasema,
mimi mlango,
mtu akiingia kwa mimi
mtu akiingia kwa mimi ataokoka,
ataokoka, ataingia na kutoka,
ataingia na kutoka,
naye atapata malisho.
naye atapata malisho.
10.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Twende Zaburi ile sura ya 23
Zaburi 23 23 anasema,
mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza,
hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde
Naam, nijapopita katika ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Endelea.
Endelea.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
na kikombe changu kinafurika.
na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele milele.
Piga makofi, shangwe.
Wewe Amen.
Haleluya. Nimekuja hapa, nimetumwa na ufalme wa Mungu kulitangaza neno la Bwana.
Ndio.
Hayupo wa kusimama kuzuia.
Ndio.
Atakayesimama kuzuia atapasuliwa.
Amen.
Ndivyo Baba alivyoniagiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetumwa kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu kwa wale wasiomjua wapate kumjua, kwa wale wasiomwelewa wapate kumwelewa, kwa wale waliofungwa wapate kufunguliwa, kwa wale waliosumbuliwa wapate kuwekwa huru.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wakubwa kwa wadogo watakuwa huru.
Ndio.
Awe anasumbuliwa na mapepo atakuwa huru, awe ananyanyaswa atakuwa huru, awe katika magereza watakuwa huru, walioko mabondeni watakuwa huru, walioko mashimoni watakuwa huru, watarejeshwa, watarejeshwa, watarejeshwa.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Huko mlango pekee ni mlango wa uzima. Huo mlango anaitwa ni Yesu Kristo Mwokozi wa Nazareti.
Amen.
Aliyekufa kwa ajili yako, akatoa maisha yake kwa ajili yako. Yesu Kristo Mwokozi ni mlango. Sema mlango. Yesu Kristo Mwokozi ni mlango wa kufikia hatima yako, wa kufikia ndoto yako.
Yes.
Yesu Kristo ni mlango wa kufika pale juu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Neno la Mungu limeniambia kwamba mimi ndimi mlango. Twende vizuri. Yesu ni mlango.
Ndio.
Kama Yesu ni mlango, kuna milango mingine ambayo iko tofauti na Yesu.
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Ipo milango ambayo inakinzana na kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Katika familia, katika koo, kuna milango ambayo hii inasimama kumzuia mtu asivuke kule anakoelekea. Kuna milango imesimamishwa, hakuna mtu kuzaa zaidi ya watoto wawili.
Ndio.
Kuna milango imesimamishwa, hii milango inalia usiku na mchana, hakuna mtu kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna milango inalia usiku na mchana, huyu mtu hakuna kusoma hadi chuo kikuu.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna milango imesimama, huyu mtu hakuna kuvuka. Leo ninakuletea mlango pekee ambao ukiuamini huu mlango utavuka.
Yes. Ndio. Yes.
Mama yangu utavuka, baba yangu utavuka, mdogo wangu utavuka, utavuka.
Amen. Amen. Ndio.
Sio sisi tutakaovuka, bali hata Tanzania itavuka, mikoa yetu itavuka, wilaya zetu zitavuka, elimu zetu zitavuka, tunavuka.
Ndio. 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 Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu wanasumbuliwa na pengine uko mahali hapa, kila siku baada ya miezi fulani misiba inatokea, ni milango imesimamishwa katika familia yako.
Ndio. Yes.
Unaolewa, unaachika, ni milango imesimamishwa, milango ya kuzimu imesimamishwa. Basi kwa taarifa iliyo njema, Yesu ni Mungu aliye hai, ametoka mbinguni akauvaa mwili akaishi kama sisi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ilipotimia wakati Yesu Kristo Mwokozi wa Nazareti akakamatwa, akapigwa kwa ajili yako, kwa ajili ya magonjwa yako, kwa ajili ya maradhi yako, kwa ajili ya kufeli kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akakamatwa, akasulubiwa, akasulubiwa, akawekwa pale msalabani, akachapwa bakora, wakamtundika, wakamtundika, wakamchoma mkuki, damu na maji vikatoka pale Golgotha.
Amen.
Pale alipotaka kwenda mbinguni akasema, hii imekwisha, hii imekwisha, hii imekwisha. Na mimi natangaza kama Yesu alivyosema, ee Baba, wasamehe hawa kwa maana wajue yatendayo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na ninatangaza ya kwamba imekwisha.
Ndio.
Hiyo vitu unaiona kwenye familia yako, kwisha. Haya matatizo kwenye familia yako, kwisha.
Pizza.
Utakapomwamini Yesu Kristo Mwokozi kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakachokifanya wewe, utaingia, utaingia, utaingia.
Yes. I know.
Baada ya kuingia utatoka ukiwa A. Kama uliingia ukiwa B, ulikuwa wa mwisho, utatoka ukiwa A. Kama uliingia ukiwa mchafu, utatoka umesafishwa. Kwa taarifa yako, ninatangaza habari njema za mfalme Mungu aliye hai, Adonai, na kila mwenye pumzi. Ni saa ya ufufuo na uzima Tanzania, ni saa ya ufufuo na uzima Same. Watu wa Same, piga kelele! Haleluya, haleluya! Ni saa ya ufufuo na uzima, ni saa ya ufufuo na uzima. Tumetoka kutoka Arusha kuja kutafuta watu waliopotea. Muda wetu wa kuacha masomo hatujaacha bure. Kuna mtu atakombolewa hapa, kuna mtu atawekwa huru.
Yes. I know.
Ninaiona ndoa ya mtu itakuwa huru hapa.
Yes.
Baada ya muda si mrefu ndoa itakaa vizuri. Haleluya! Utakupitisha kwenye mlango. Cha kwanza kabla hujaingia pale mlangoni, kuna damu ya mwanakondoo ambayo inaosha madhaifu yote, inasafisha dhambi, inaondoa hatia, inaondoa maovu yote. Na ukishasafishwa sasa unaingia ndani polepole. Yesu anasema ya kwamba karibu mwanangu, karibu mwanangu, dunia ilikupiga, dunia ilikuharibu, wewe umekuja kwamba nipo. Yesu Kristo Mwokozi anakupa unatoka umeng'aa, unatoka umeng'aa. Haleluya, haleluya. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho, bado umekombolewa, kijana umekombolewa, mama umekombolewa, biashara yako imekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Yes.
Kama tunaelewana, punga mkono namna hiyo.
Amen.
Kama tunaelewana, punga tena.
Amen.
Watu hawajui siri. Yesu ni mzuri. Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Haujajua tu. Mwambie haujajua tu.
Haujajua tu.
Mwambie tena hujajua tu.
Haujajua tu.
Hivi hauelewi Yesu ni mzuri?
Yesu ni mzuri.
Mbona umwambie jirani yako? Usimwambie jirani yako mimi nitakuhisi vibaya.
Utakuja na ajenda, na kama una ajenda yako utatundikwa. Angalia usije katundikwa. Kama una ajenda tofauti ya ufalme wa Mungu utatundikwa.
Yes. Yes.
Hapa tuko serious.
Amen.
Tumekuja kumtafuta Mungu, tumekuja kuwatafuta watu ambao wamechukuliwa misukule watarejeshwa. Wewe mama unayesimama kuzuia na kuambia utaharibiwa, utaharibiwa. Sio na ajenda nyingine ya ufalme. Usije na ajenda ya kuwazuia watu wasimpokee Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa atatoka na afya yake. Kuna mtu hapa atatoka na ndoa yake. Kuna mtu hapa atatoka na maono yake. Kuna mtu hapa atatoka na mafanikio yake. Wewe unayesimama kuzuia na kutangazia utaharibiwa. Haleluya.
Amen. Watundikwe.
Sasa ishu iliyopo ya maana ni kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hata mimi nilikuwaga wa kawaida, lakini nilipopokea Yesu nikageuzwa na nikawa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Nilikuwa mwongo, nilipomwamini Yesu nikageuzwa. Sasa nasema kweli.
Ndio.
Nilikuwa mtu mbaya, nilipomwamini Yesu nikageuzwa.
Yes.
Ndugu yangu, muda ni mchache, wakati ni mchache. Maisha ya duniani tunapita. Mwambie jirani yako tunapita.
Tunapita.
Ukichezea neema utakutana na moto.
Kichezea neema.
Mwambie jirani yako, maisha ya duniani tunapita.
Maisha duniani tunapita.
Ukichezea neema utakutana na moto.
Ukichezea neema utakutana na moto.
Ameelewa? Muulize, umeelewa?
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 Haleluya.
Amen.
Kama tunaelewa, punga tena mkono namna hii.
Yes.
Sasa kama Yesu ni mlango,
Ndio.
na kama kuna malango mengine yamesimamishwa, hauwezi kutoka kwenye malango ya ukoo ambayo yanakunyima raha ya kuishi maisha mazuri kama usipopiga hatua ukamwamini Yesu Kristo Mwokozi kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu mna matatizo ya miguu, mna matatizo ya vifua, mna matatizo ya tumbo.
Ndio. Ndio.
Ni malango ambayo yamesimamishwa, hayataki wewe uvuke.
Ndio.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapochukua hatua unasema ya kwamba mimi hata kama watu wakinikataa, hata kama familia ikinikataa, hata kama baba na mama wakinikataa, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma kamwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lango liko wazi, lango liko wazi, lango liko wazi. Mwambie jirani yako, lango liko wazi.
Lango liko wazi.
Mwambie tena, lango liko wazi.
Lango liko wazi.
Nimeamua kufuata rudi, sitarudi, sitarudi, sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi. Amen. Nataka nikupatie kisa kimoja cha kweli, kisa kimoja cha kweli. Naomba utege masikio yako. Wakati hiyo piga kinanda, unaendelea kupiga hiyo instrument pole pole.
Nikupatie kisa kimoja cha kweli. Fungua kitabu cha Luka ile sura ya 15 ule mstari wa 11 24
Luka 15 mstari wa 11
hadi 24.
hadi 24.
Ndio.
Biblia yangu inaniambia, akasema, mtu mmoja wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Yule mtoto mdogo akamwambia baba yake, kwa kuwa nimeamua mimi nimeshakuwa mtu mzima, naweza kujitegemea, ninaomba sehemu ya mali.
Anaendelea anasema kwamba akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
Hata baada ya siku nyingi,
Hata baada ya siku nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo akachukua vitu ambavyo amepewa na baba yake, mali zile,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
akatapanya mali zake huko
akatapanya mali zake huko
kwa maisha ya uasherati.
kwa maisha ya uasherati.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile,
njaa ikaingia.
yeye naye akaanza kuhitaji.
Yeye pia kwa kuwa alishapewa vitu vile na vimeshakwisha, akaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa mjini,
Akamtafuta mwenyeji mmoja akawa pamoja naye.
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Yule mwenyeji akamchukua yule kijana aliyepewa mali na baba yake, kwa kuwa zimeisha, akaenda kufanya kazi ya kulisha nguruwe,
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda walivyokula nguruwe,
akitamani kuyala yale maganda ambayo nguruwe walikuwa wakila.
wala hapana mtu aliyempa kitu.
Hayupo aliyempatia kitu.
Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake, alafu anasema
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
ni watumishi wangapi ambao wana relax nyumbani mwa baba yangu vizuri,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
na mimi hapa kweli nife kwa njaa.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwana wako tena,
sistahili kuitwa mwana wako tena,
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa angali mbali,
baba yake alimwona,
baba yake alimuona, akamwonea huruma.
akamwonea huruma.
Wakati unasimama, simama hapo kwa miguu yako miwili, simama, tutaendelea, tutamalizia. Naomba usimame, endelea.
Akamwonea huruma,
Cha kwanza, baba akamwonea huruma. Mwambie jirani yako huruma.
huruma.
Wakati unapiga hatua polepole unakuja mbele.
Akaenda mbio, akamwangukia shingoni,
Baba yake akamkimbilia mtoto wake, akamwangukia shingoni, yani akamkumbatia.
akambusu sana.
Baada ya hapo akambusu.
Yule mwana akamwambia,
Yule mwana akamwambia baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Lakini baba aliwaambia watumwa wangu, na huyu amefufuka,
Lakini baba akamwambia, na huyu mwanangu na leo amefufuka,
alikuwa amepotea
alikuwa amepotea naye ameonekana.
naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia. Piga hatua, sogea mbele, sogea kwenye madhabahu, kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Wote tusogee mbele.